Hayawi hayawi yamekuwa, ilikuwa nimebakia majuma, imebaki siku, mpaka sasa imebaki masaa. Hatimaye dabi ya Dar es Salaam inakwenda kutokea kati ya Azam dhidi ya Yanga. Kama shabiki wa Azam, kwanza mchezo unautazama vipi?
Huu mchezo ni mkali sana. Nakwambiaje, leo mwana Jangwani anakufa. Leo mwananchi anakufa mapema sana. Moja anapiga Prince Mpumelelo Dube, nyingine anamaliza mwenyewe, anawasaliti Feisal anapiga mtu hapo sasa. Kwa hiyo ndugu yangu, leo tutegemee kwamba wananchi hana lolote kwa leo. Leo hana lolote hapa.
Kwa maana kwamba leo mwananchi anakwenda kufa goli mbili.
Hana chake. Anaenda kufa goli mbili tena bila mwanangu arudishi chote. Maele leo atetemi leo. Leo Maele atetemi mimi nakwambia.
Mwana Azam kiburi hiki mmekipata wapi? Mnavimba kabla ya mchezo wananchi, maana balaa lake balaa lao mlijui au imekuwaje?
Blaza, tumejipanga. Tumejipanga, tumeweka mpunga pale wa kutosha. Tumemngoa Feisal. Kwa hiyo ndugu yangu sasa hivi ni mwendo wa kipigo tu mwanzo mwisho. Ndio nakwambia hivi.
Hebu tubakie hapa kwenye kumng'oa Feisal. Nyinyi kama mashabiki wa Azam, kwanza mmejisikiaje kumchukua mtu ambaye ni kipenzi cha wananchi?
Ndugu yangu unajisikia poa sana, unajisikia radha, ndio maana mpaka sasa hivi tuko hapa, tuko vizuri. Tuko vizuri kwa kila idara. Kwa hiyo hatutishwi wala nini hapa.
Maneno yamekuwa ni mengi, watu wanasema Feisal kiwango chake kinakwenda kufifia kule anapokwenda.
Leo haiwezekani, ndio kitapanda sasa. Kwa sababu Azam ndo aga inaibua vipaji kama unavyojua. Azam ina historia ndugu yangu. Sio kidogo. Na hata hao wachezaji wengine ambao wako Yanga nafikiri wametoka wapi? Wametoka, wameibuliwa na Azam. Kwa hiyo ndugu yangu hapo hakuna kwamba sema kwamba kiwango kitafifia wala nini. Atapanda kiwango mpaka sisi tutaamua kumuuza, hata tuweze kumuuza hata nje. Wataona wenyewe watakachowafanya Yanga.
Tuongelee uhalisia. Tunafahamu ya kwamba moja ya vilabu ambavyo vina pesa sana na Azam kipo. Uongo kweli?
Ni kweli kabisa.
Unahisi kitu gani ambacho Azam huwa wanafeli mpaka vikombe, wachezaji wakubwa wale wanakosekana kwenye timu yao
Ni changamoto tu kidogo ya ufundi, makocha hapa na pale. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa sasa kwa mpunga ambao wamewekeza sasa hivi mambo yatakwenda kuwa bulbul. Nakwambia ukweli. Tutaenda kutoboa mpaka watu watashangaa, dunia itashangaa hii. Mpaka leo tutaka tufike kwenye kilele pale, tutaka tukae wa kwanza pale kwenye ligi pale tunakaa sisi.
kwenye ligi? Kwa maana kwamba leo mkimpiga jamaa mnakuwa mmepanda juu.
Uhakika mwanangu hiyo.
Mmempita Simba.
Tunampita Simba hana lolote yule saizi. Kwa sasa hivi viwango vyetu tofauti kabisa. Ndio nakwambia ukweli.
Mwelekeo wa kuchukua ligi umekaaje kwenu nyinyi? Matamanio yenu yapoje?
Ndugu yangu hapa sasa hivi ndio dirisha dogo naenda kuanza sasa hivi. Kwa hiyo ndugu yangu vifaa tutakavyoviweka pale sasa hivi. Nakwambia pale tu kwenye msimamo tutakaa pale kileleni. Ndio nakwambia ukweli. Yep.
Kuna tetesi zinasema mbali na Feisal kuna mtu mwingine ananukia kuja Azam pale.
Ya, tetesi zipo. Tetesi zipo na tetesi ni nyingi na ni kweli kwa sababu sasa hivi dirisha dogo limefunguliwa. Hapo mimi nafikiri usiwe na wasiwasi. Kuna vyombo vitashuka pale, wewe mwenyewe utashangaa. Ya, kweli kabisa.
Mbali na Feisal unatamani labda Yanga mkiwa nafasi mumchukue mtu pale, mnatamani mngemchukua nani?
Pale kwa kiwango ambacho tumekiangalia pale kwa Feisal. Feisal sisi kwetu anatosha sana, lakini pia tutaangalia bado tunaendelea kuangalia kwamba nani ambaye anaweza akatufaa zaidi, lakini mambo sio mabaya kwa Feisal ili tusiwanyanyase sana Yanga. Feisal anatutosha sana. Tutaangalia na sehemu zingine. Tutaangalia sehemu zingine.
Lakini baada ya Feisal kutangazwa kwamba anakuja Azam, maneno yamekuwa ni mengi. Hasa inasemekana kwamba Feisal aliandikia barua uongozi wa Yanga ukakanusha kwamba mkataba hujamruhusu afanye hivyo. Unahisi hii ni haki kweli au imekuwaje?
Ndugu yangu, swali kama hilo mimi nafikiri kuna wasemaji wake, lakini pia nafikiri taratibu zote zilifanyika. Kwa hiyo mimi nafikiri usiwe na wasiwasi, tusubiri mambo yatakavyokuwa. Siwezi kulisemea sana kwa hilo. Yep.
Umesema leo mnaenda kushinda goli ngapi?
Goli mbili.
Mathalani ikatokea mkafungwa nyinyi goli mbili.
Haiwezekani. Hiyo haipo hiyo.
Mpira unadunda.
Mpira unarunda ndio.
Sawa, Watanzania wanakutazama pale.
Tunajiamini. Ndio, tunajiamini brother.
Watanzania wanakutazama pale.
Tuko vizuri, tuko vizuri.
Waahidi kitu kitokea mkafungwa goli mbili.
Ndugu yangu, haiwezekani kufungwa goli mbili. Hizo goli mbili zitakuwa kwao. Wananchi leo watakufa. Uhakika hiyo nakwambia.
Bwana, shukrani sana.
Haina neno baba.